Mtazamaji wa Bongo5 TV, nimekutana na Husna Sajenti, ni mwigizaji wa siku nyingi sana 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 sana. Mambo vipi Husna Sajenti?
Poa, niambie.
Kwema kabisa.
Wema.
Bongo Movie kunasemaje huko?
Bongo Movie kuwa kuzuri tunapoendea sasa hivi. Yeah.
Unakuendea, hali ilikuwaje mpaka unasema unakuendea?
Mwanzo hali ilikuwa sio shwari, Bongo Movie iliyumba sana, lakini tulisababisha yenyewe kutoka na kazi nzuri. Watu wakawa wameshazoea kazi zile zile. Kwa hiyo imefika kipindi wa Tanzania wakawa kama wamechoka. Lakini sasa hivi tumejipanga na vitu vinavyokuja ni vizuri. Yeah.
Nini kilisababisha kuyumba hivyo na kuyumba?
Kazi mbovu tu. Kwa hiyo Watanzania wakawa washachoka kuona kitu kimoja kinajirudia kila siku, watu wale wale, hakuna watu wapya. Maana hata kwenye mpira kunakuwa na watu tofauti. Mara leo mumeona Ngasa, mumeona Msuva, yani hivyo kuna Tegete kipindi chao kilikuwa hivyo yani. Kwa hiyo Bongo Movie iko tu watu wale wale, vitu vile vile, watu wamefika kazi zenyewe zile zile, watu wakawa wameshachoka, lakini nao tumejipanga na tuko vizuri.
Kuna wakati niliongea na mdau mmoja wa filamu, alikuwa ni producer, alikuwa anafanya kazi na Kanumba, alikuwa ni nani nimemsahau kidogo, lakini alizungumzia kwamba kuna baada ya baadhi ya mamisi kuingia kwenye movie wakaja wakaharibu tasnia ya filamu.
Hilo siwezi kulizungumzia, ina maana kwamba huyo aliyesema ameona hicho kitu. Sababu ilifika kipindi ukiwa tu mwanamke mzuri unaingizwa kwenye movie hata kama una uwezo wa kuigiza. Wanasema hii ni cast, lakini lazima je, hiyo cast inaweza kufanya hicho kitu? Ndio maana tukajikuta tunayumba. Yeah.
Kuna mwigizaji yote ambao unasema huyu ana force?
Wapo, lakini siwezi kuwataja.
Wangapi?
No, siwezi kuwataja, usinigombanishe na watu.
Wa kike wangapi labda kama unaona wanaonekana
Hilo siwezi kulizungumzia, tuliache tu.
Sergeant. Kweli? Okay, turudi kwako Sergeant. Kuna project zote zinakuja?
Yeah, kuna project nyingi tu, lakini kuna movie nyingine ambayo sasa hivi inakuja inaitwa Kashinde, ni bonge la movie. Yaani hiyo movie imekuja tofauti. Unajua, afu kingine watu walichoka maisha ya nyumba nzuri, sijui maisha ya Kitanzania, wapo watu wa hivyo, lakini wengi tunaishi maisha ya kawaida, unajua. Kwa hiyo tumecheza kwenye maisha ya kawaida ya Mtanzania. Kwa hiyo tumeonyesha uasilia. Kwa hiyo kazi nzuri inakuja inaitwa Kashinde.
Kashinde. Wewe umecheza kama nani?
Nimecheza mule kama dada poa.
Ah. Ilikuwaje?
Hiyo movie siwezi kuiacha wazi sana, lakini nimecheza kama wadada. Unajua kuna wadada poa ambao ndo wanafanya hiyo kazi, ndo wanakula, wanaishi kwa ajili ya hivyo vitu, ushaelewa. Kwa hiyo tumeonyesha watu na wanapata matatizo gani katika hizo kazi.
Kuna ugumu wote?
Ugumu ulikuwepo sana.
Ilikuwaje?
Yaani kucheza kitu ambacho wewe mwenyewe hujawahi kukifanya. Kwa hiyo unatakiwa kuvaa uhusika wa huyo mtu. Yeah.
Watu wakikuchukulia tofauti itakuwaje?
Wakinichukulia hivyo watakuwa na matatizo kwa sababu hii ni kazi. Kwa hiyo navaa uhusika ambao upo. Kwa hiyo sasa kama ningeambia baba nicheze mlemavu, kwa hiyo nitakiwa kucheza mimi ni mzima, kwa hiyo niseme nicheze mlemavu nionekane hivyo, ushaelewa. Kwa hiyo mtu akinichukulia tofauti atakuwa anakosea kabisa.
Kabisa. Kwa yale ile kama dada poa unajiuza au ni namna gani huko michezo?
Yaani nimecheza hivyo najiuza, madada poa si wanajiuza. Yeah, kwa hiyo nimecheza madada poa vile anavyojiuza na matatizo anayopata akiwa kazini. Yeah.
Kwa kama umewatetea ama au ni changamoto unazozipata?
Changamoto tu za kwenye maisha.